Story. Karibu mtazamaji kwenye awamu ya tatu na pia awamu ya pili ya mada ya leo ama mjadala wa leo, ambapo mada ni kuhusiana na chanjo ya polio. Tunaendelea kufahamishwa na kuelimishwa na wageni wakuwa hapa kwenye studio. Na Lilian, ulikuwa umetueleza kuhusiana na aina ya chanjo ambayo mtoto anapewa kuanzia akizaliwa, ambayo ni birth polio. Kuna akifikisha wiki 6, kuna dosi ya kwanza, akifikisha wiki 10 na pia wiki 14. Mary, sasa niko kwako.
Yes.
Huu ufahamu sio wengi walio nao. Shida iko wapi?
Okay. Naweza sema maybe wamama maybe wanaelezewa pale kwa clinic juu kuna kuanga na asubuhi wakienda pale kupeleka watoto. Mama akikaa nyumbani anaweza kosa kupata hii information, lakini akienda pale hospitalini wanaelezewa na daktari, anambia sasa kuko hivi na hivi. Lakini wamama wengi wakipeleka mtoto apate chanjo maybe hata ya kwanza, kuna ile Lilian vile ameelezea pale, kuna kuanga na polio na pia kuna zingine. So kuna ile ya miezi 9. Mama akipata, mtoto akipata, then pale akiwa na 18 months mtoto sasa anaweza kosa hata kupewa ya pili juu mama haipeleki mtoto clinic. Akifika pale maybe apate hiyo sasa ya 18 months, huyo mama anaona mtoto amekua na hampeleki tena clinic. Sasa inakuwa hata kupata information pale hospitalini hapati information. Na unajua pale akiendelea kwenda clinic, mtoto after every 6 months mpaka mtoto mfikisha 5 years, yeye hupata dewormers, ile dawa ya minyoo, na anapata vitamin A. Ile inasaidia sana hata kuona macho yake kupata kuona vizuri na pia kupata hata kinga ya mwili. So anaweza sema tu ni wamama maybe wameikuwa very busy kwa shughuli zingine, mtoto hajakuwa priority.
Tumekuwa na shughuli nyingi ama tumekuwa wajuaji na kupuuza, kwa sababu wengi pia mimi nikiwa miongoni mwa mtoto akifikisha miaka 2 na huyu sasa ushamalizana na mambo ya clinic.
Yes. Amekuwa sawa. Yes. Yes. So tungetaka sana wazazi waangalie sana kupeleka mtoto kwanza, hata weight. Unajua pia vile anakuwa, is the weight okay? Anakuwa namna gani? Anaongeza kilo? So tunaangalia maneno ya malnutrition. At the same time tunaangalia kama anapata hiyo vitamin A. Tunaangalia nini? Even pia dewormers, dawa ya minyoo. So ni I think tu ni ile maybe ka ignorance somewhere. Yes.
Ninaona ni kama tumekuwa wakaidi.
Yes.
Kwa mtazamo wangu, kabla sijamhusisha Joseph, naona Lilian anataka kuchangia hilo pia.
Yes.
Ningependa kusema kwamba saa zingine kuna habari potovu ambazo tunazianza si wenyewe, sababu kumekuwa na msukosuko kwa ajili ya chanjo ambayo tunapatiana, watu wakisema kwamba watoto wamekufa, watoto wengi, watoto wamehara, watoto sijui wamepata vipele, lakini tumekuwa tukifuatilia, tukisikia kuna area fulani mtu amesema, tunafika huko. Tukiuliza mtu anatuambia nilisikia wakisema. Kina nani? Tulikuwa tumekaa na marafiki wakisema.
Hata hawezi onyesha ni huyu alikuwa anasema.
Ehe.
Ni nilisikia.
Tukimuuliza, je, wako alipata itilafu yoyote? Hapana. Kwa hivyo wako hakuwa na shida yoyote? Aa, ni vile tu watu wanasema kwa social media. Kile kingine ningependa kusema ni kwamba kwenye social media kuna habari nyingi zimewekwa huko. Saa zingine utajua ile ambayo ni sahihi ama habari ambayo ni duni. Ni vizuri ukisikia jambo lolote, pengine kama vile watu walikuwa wanasema maneno ya chanjo inadhuru watoto na vitu kama hivyo, wewe kama una mtoto ambao ni wa ule umri ambao tunatakana kufikia mtoto na chanjo, tafadhali pigia mhudumu wako afya simu ama rudi katika kituo cha afya ambao mtoto wako hupokea huduma, uliza habari sahihi. Katika vitongoji tuna zile tunasema community units na kuna wale community health promoters. Nao community health promoters wanashirikiana, kila community health promoter anashirikishwa nyumba kama 100 katika eneo lake. Wewe unamjua kwa jina na mahali anakaa, kwa nini usimuulize zile habari?
Sisi wengine ambao tuishi huko pengine tutaangalia kuongea na wahudumu wetu wa afya, kama ni daktari wako wa mtoto ama muuguzi ambao anahudumia mtoto wako, wacha akupe habari sahihi. Iwapo bado hujatosheka ama hujaridhika, uko huru kupiga ile simu tulikuwa tunapiga ya COVID 719, uliza habari sahihi. Kama uko hapa jijini Nairobi, piga katika Emergency Operation and Dispatch Center yetu 1508. Piga hizo simu mbili napatiana, hazina malipizi. Piga useme nataka, nasikia kuna chanjo na niko na shuku kwa jambo fulani na fulani, nataka habari sahihi. Ule ambaye ataipokea atakuelezea.
Atakupa na atamweleza kwa njia ambayo ataelewa.
Naam, ambao utaelewa. Kisha wale tunapeleka watoto katika private hospitals, pia wakati tunatoa hizi chanjo zetu za campaign, wengine wanafikiri kwamba za serikali ni duni. Tukumbuke kwamba hata hizi hospitali ambazo ni kubwa, chanjo zao ambao wanapokeza watoto wanatoa katika hifadhi yetu, depot zetu katika hospitali za serikali, sababu hakuna mtu mwingine analeta chanjo hapa Kenya, ni idara ya afya.
Zimepata kutoka kwa serikali ya afya.
Kwa hivyo tuache kutazamia chanjo za kampeni kwa mwangalio ambao si ati si sawa, si hazijapitia taratibu ambazo ziko sawa. Na hata ningeomba iwapo unaona kwamba mtoto wako asipate hizi chanjo katika kampeni, tuambie sisi watoto wetu tunawapeleka katika hospitali ya kifahari, usitaje jina yake, na mseme watoto wapokezwe hizo chanjo huko. Serikali haijashindwa kupeleka hizo chanjo huko, watapokea huko huko. Huwa tunashirikiana nao kwa karibu na tunafanya kazi zetu kwa utaratibu nao, na watoto watapata. Pia tukiangalia kwamba saa zingine pia ina kinai kidogo kupata kwamba kuna wengine wanasema kwamba mimi mtoto wangu amezaliwa Amerika, amezaliwa Europe, sijui amezaliwa Sweden, sijui amezaliwa Canada, alimaliza chanjo zake, hizi zenyu sizitaki. Huu mkurupuko uko hapa nchini, umeletwa na mtoto ambaye sio wa taifa hili letu, na pia huyu wako unasema hajakuwa hapa akipokeza zile zetu. Tafadhali, tumesema hii ni outbreak ya type 2.
Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu tuko katika msimu wa likizo na hata sasa wageni kutoka mataifa ya kigeni washaanza kuwasili humu nchini. Kwa hivyo mtoto yoyote aliye chini ya umri wa miaka 5 ambaye ni mgeni ako radhi kupewa.
Ni vizuri, inastahili apate, sababu tunaangalia mtoto yeyote ambaye yuko hapa nchini ambapo tumetangaza mkurupuko.
Haya, asante. Shikilia hapo sasa. Joseph, niko kwako. Umeeleza kwamba umekuwa ukisaidia katika vita ama kwenye kampeni dhidi ya polio kwa takriban miaka 6 hivi. Kwa hivyo uko na picha halisi ya jinsi matukio yamekuwa yakibadilika kutoka wakati ulipoanza na hadi wakati tulipo kwa sasa. Wakati unapozuru nyumba hadi nyumba ama kule mitaani na unaona baadhi ya wazazi wakikataa watoto wao wapewe hii chanjo, unajihisije ukizingatia, ukikumbuka yale ambayo umepitia, na unawaambiaje pia ili kuweza kuwashawishi wakubali watoto wao wapewe hiyo chanjo?
Asante sana. Mimi wakati natembea hivyo nakuta refusal, naongea nao, nawaambia vile umuhimu wa hii chanjo, nikiwaelezea vile nilianza nikiwa mdogo na wakati vile niko saa hii. Unaona, unawaelezea story mzuri vizuri, alafu saa hii dakika ya mwisho unaona wanasema hebu ita hao watu wako tupea watu chanjo. Mimi kwanza ndio mtu wa kwanza kupea huyo mtoto wake, sababu hata mimi nimeenda semina, nimefundishwa fundishwa, sasa mimi ni kama hata nimezoea hiyo kazi, nimefahamu mengi.
Umefahamu mengi.
Vile unasikia Lilian akikwambia hivyo ndivyo inakuwa. Na ukienda huko slums hakuna shida mami, wacha nikwambie. Kama jana ni shida South B, shida ile iko hapo. Unaona mtoto mama amejaza watoto wengi nyumba hivi, na watoto hataki wapewe chanjo. Tukamuuliza ni sababu gani? Baba hataki, sijui watoto wangu hawapei, sisi ni wageni hapa, tumetoka Amerika. Vile unasikia nani akisema, Lilian akisema. Sasa na uko nchi hii yetu Si lazima ucomply na vile watu wale wengine wanafanya. Hiyo ndio ile shida iko na hapa gated communities. Ndio inatuletea shida kabisa. Hatuna mambo ingine sana, sababu ukienda kwa slums hata kukutusi wanakutusi. Siku ingine tulitembea na hawa South B na huko, hata wengine hawakuwa wanatu, tulizunguka miguu moja kwa moja mpaka na Mary Mnene hapa. Yeye hata yeye alijionea. Wengine hata unaona mtu amesimamisha gari kubwa hapo, hata kuongea na yeye hawezi akaongea na yeye. Sasa tunashindwa. Sasa kuvaa hii nguo ndio inafanya tufanywe madharau, na sisi tunasaidia mtoto wako. Sasa tukasema sisi tutafanya yale tutafanya, Mungu ataona tumefanya kazi, lakini wewe ukikaa, ukishida ikikuja itakukuta wewe mwenyewe. Na ndio unaonaga madam hao watu ndio wengine wanafungia watoto wakipata wakiparalyze ama wakipatwa na hiyo kitu, unaona mtu anafungia huyo mtoto kwa nyumba, hata kage atoke kwa nyumba, sababu hata hao Wasomalia wengi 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 wengi, ukitembelea hao watoto, kuna watoto wengi sana wamegojeka, lakini sio polio. Hiyo inaitwa autism. Unajua kuna type nyingi sana za ulemavu, lakini sisi hatufaitii hizo type zingine, tuna type hii ya polio, sababu kuna CB, CP, CP ni cerebral palsy, si unaona?
Ya polio.
Paraplegic ni watu wale wamegojeka kama mimi. Kuna dwarf, dwarf ni wale watu wafupi wote, si unaona?
Wale wa kimo kifupi.
Kuna deaf, kuna blind. Hizo zingine zote hatuongei kuhusu hizo zingine zote, tunaongea kuhusu watu wamegojeka polio kama mimi.
Polio.
Hizo zingine unajua, hata ukitaka mtoto wako akae vile anakaa, wacha akae, lakini wacha tutetee hawa watu wa below miaka 5 kurudi chini, to make sure hao watoto hawataangamizwa na hii ugonjwa ya polio.
Ya polio. Na wakati wa utoaji wa hii chanjo, wakati mzazi ama mlezi anapokataa mtoto wake apate chanjo, kuna ile hatua anafaa kuchukuliwa na serikali.
Tuna hapo nitakwambia sababu siku moja tulienda na chief na DO hapo Eastleigh. Hata jana, si jana, sio bali pale Pangani tulienda madarasa. Serikali inafanya kazi mzuri sana, wacha nikwambie. Wakati waliona chief, watoto walitolewa, watoto kama 40 something wale walikuwa madarasa, na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuwapea hiyo chanjo. Na hata leo ni vile uliniita hapa kwako, nilikuwa niende South B, tuende na chief na nyumba kumi tufanye the same same vile tulifanya jana huko Pangani. Yes.
Utaendelea baada ya kumaliza mazungumzo.
Nitaendelea, nitaendelea, bado nitaendelea.
Haya. Haya. Sasa wakati kuna huu utaratibu ambao Lilian alitupa, na sasa lile swali niko nalo, kwa sababu mtoto akipata hapa wakati anapozaliwa, chanjo nyingine anaipata ni baada ya wiki 6. Wakati wa kampeni hii inapoendelea, huyu mtoto mchanga atapewa
Yes.
Hata kama alizaliwa jana.
Hata kama alizaliwa leo, apate the following day atapata tu.
Na akapata both polio atapata. Ah.
Yeah, because tumesikia ni tofauti. Ile alipata ya hospitali, hiyo ni routine. Hiyo tumesema type 1 and 3.
3.
Hii anapewa ni ile ya kurespond to the outbreak ni type 2.
Type 2.
Kwa hivyo atapata tu. Yes. So it's different na atapata. Yes.
Lilian, sijui kama una la kuongezea hapo.
Ningependa kusema tu kwamba vile umeuliza, kama haswa katakata mzazi ama mlezi wa mtoto atakataa,
Kwa sababu kuna yule hata ukijaribu kusemezana naye kama jinsi Joseph anavyoelezea, akaidi kabisa, aseme wangu hakuna.
tutamwacha, ila tu tutakuwa na huzuni, sababu ule mtoto pia iwapo atapata vile virusi, basi ye ni tishio kwa watoto wengine, sababu anaweza pata vile virusi lakini uko na kinga, lakini hakupata hii chanjo, basi yeye atakuwa ni hatari kwa ajili anaweza waenezea wengine. Kwa hivyo tuseme hatukaidi, kama mtu kabisa hataki, hatutakaidi, tutamwacha, lakini ye mwenyewe ajirudie na kujua kwamba hafanyii yule mtoto wake vyema, na pia asaidie watoto wa jirani na watoto katika eneo ama taifa lote. Ingekuwa vile Wakenya, ningependa tu waelewe ni kwamba iwapo leo tungekuwa tunajua kwamba watoto wote ambao wamezaliwa Kenya Kila mtoto ambaye amezaliwa nchini amepata chanjo zake vile inastahili, kutoka ile ya siku ya kwanza ya kuzaliwa hadi afike wakati ambayo amepata chanjo zake zote za utotoni. Tungekuwa na mkurupuko kama huu, hata tungetishiwa kufanya kampeni. Kwa hivyo the more the coverage of immunization is improved in this country, ndio tunaendelea kupunguza hizi kampeni. Tukumbuke kwamba kuna mataifa hata wakisikia kuna mkurupuko ama kuna kisa kama hiki kimepatikana hapa kwetu nchini, hawatafanya kampeni. Kwa nini? Wakiingia katika data yao, wakiangalia, wanajua watoto wao wote hukamilisha chanjo,
90%, zaidi ya 90% wako sawa.
wanajua wote wanapata. Ule pengine atakuwa hajapata ni ule amekuja mgeni, lakini wao wa kuzaliwa pale nchini wamepata wote. Kwa hivyo tukiangalia kama huku Kenya tunapata kwamba coverage kwa hivi sasa hatujafikia ile kiwango inatakikana.
Tuko kiwango kipi? Tuko asilimia ngapi?
84 imeenda chini tangu tupate COVID, ilienda chini kidogo,
Kabla ya COVID tulikuwa asilimia ngapi?
tulikuwa tunafika karibu 90, tumepungua.
Na sasa tumepungua hadi 84.
Naam, na tunasema national coverage, lakini katika kaunti zingine na sub county zingine, hata hapa Nairobi tuna sub county ambazo hazijafikisha 60%. Unapata mtoto anaanzia chanjo hiyo ya kuzaliwa ama anapata hiyo ya wiki 6, alafu tena amepotea tumoni tena. Wakati tunafanya hizi campaign na wakati tunafanya zile tunaita outreach, tunafanya door to door, tunapata mtoto hata hajawahi pata hata hiyo ya wiki 6. So hizo tashwishi ambayo tunapata za chanjo, ndio lazima tukisikia kuna mkurupuko kwa ugonjwa na huu ugonjwa unazuiwa kwa njia ya chanjo, lazima serikali ijikimu pamoja na mataifa organizations zingine za kimataifa kama zile uangalia maneno ya afya za watoto na chanjo kama WHO, Gavi, watu kama Rotary, watu kama UNICEF, wote washirikiane ili tufanye mpango wa upesi ili watoto wapate zile chanjo, mkurupuko ukija mtoto asipate kupata ugonjwa huo. Na hii ni kwa sababu mtoto ni mtoto ambaye hana sauti, mtoto mchanga hana sauti, na mtoto mchanga haezi jichukulia hatua ya kufanya vitu vingine.
Kweli.
Kwa hivyo ndio sababu Wizara ya Afya itachukua juhudi ya kuangalia kwamba mtoto yoyote ambaye yuko hapa nchini apate chanjo dhidi ya ugonjwa ambao unaweza zuiwa kwa chanjo, asilemae, asipoteze maisha yake ama asipate magonjwa ambayo yanatishia.
Asante sana. Wakati mtoto mara nyingi wakati mtoto anapopewa chanjo, kuna baadhi ambao huwa hata kiwango cha joto kinaongezeka mwilini ama hali yake tu inabadilika kwa kiwango fulani. Ni vyema kumpa huyo mtoto dawa ya kupunguza labda ni kiwango cha joto, ama iwapo utampa hiyo dawa itaweza kuathiri jinsi hiyo chanjo inavyofanya kazi mwilini.
Okay. Ni muhimu but kwanza naangalia huyo mtoto kwanza na mpatie nafasi. Juu tena mwili imepata mgeni. Hiyo chanjo ni mgeni imeingia kwa na, exactly.
Na anapigana sasa mwilini.
So tunampatia kwanza, ampatie nafasi aangalie huyo mtoto. Akizidiwa maybe ndiye anaweza mpatia, but hatutakagi sana apewe dawa. Yes.
Kwa hivyo anafaa kumwangalia kwa muda upi, ama inategemea na kiwango cha joto jinsi kilivyo mwilini?
Juu Kabisa. Kabisa. Na ikizidi ni vizuri kwenda hospitali na kusema hii ndio shida mtoto wako nayo. Otherwise inakuanga tu ile kawaida, mwili inapigana na nini na hii mgeni ameingia kwa mwili, lakini ujue ameingia akiwa kinga kwa hii mwili ya huyu mtoto. Yes.
Lilian, ningetaka pia uchangie, kando na kiwango cha joto kuongezeka kwa kiwango fulani, ni hali gani ingine inaweza badilika kwa mwili wa huyo mtoto baada ya kupewa chanjo?
Tunasema kwamba sio chanjo tu hizi tunapatiana kwenye kampeni, lakini dawa yoyote ikiingia kwenye mwili wakati inafanya kazi, tutasema chanjo kwa ajili sasa tunaongelea chanjo hii yetu ya polio, ya polio. Iwapo kiwango cha mwili pengine joto itaenda juu kidogo, ama uone mtoto ni kama anatatazika tu, hayuko, maybe analia, Ama pengine unaona amekimya kidogo, ama si wa kucheza vile ya kawaida.
Hali yake ya kawaida imebadilika.
Pengine tu anasikia vile dawa inafanya kazi, anasikia ni kama anatatizika kwa kidogo.
Anasikia tu mwili tu umelegealegea.
Lakini ile shida iko ni wakati tunapatia mtoto chanjo, huwa hakuna mtu amepima kama kuna ugonjwa mwingine pengine ulikuwa unakusudia kutokezea. Kumbuka vile tumekaa hapa, inaweza kuwa by jioni mtu aanzie kuumwa na kichwa ama uanzie kupiga chafya. Haimaanishi saa zile umeanzia kuumwa na kichwa ama kupiga chafya, saa hizo ndio umeugua. Ulikuwa umeanza, pengine dalili za homa kali zilikuwa hazijaonekana, lakini ushaanza kupata yale maradhi mwilini. Ndio sababu tunasema saa zingine tusitatanishe na vile mwenzangu amesema, ukiona hiki kiwango cha joto kinazidi, na haswa kwa mlezi wa mtoto ama mzazi ama mama ya mtoto, unafahamu mtoto wako vizuri. Kama sahii mtoto atapatiwa chanjo na usikie joto mwilini linaongezeka, tafadhali pengine tu umpunguze nguo mwilini. Kama kabisa unahitaji kumpatia dawa, mpatie ile dozi ya kwanza ukielekea hospitalini.
Na iwapo labda mtoto ni mgonjwa, ugonjwa mwingine tofauti, anafaa pia kupewa chanjo?
Zile chanjo ambazo zinapokezwa watoto hata huko mtaani, wale ambao wanapatiana ni trained nurses, wengine ni clinicians. Kwa hivyo ukiwaambia mtoto wako ni mgonjwa, kitu cha kwanza usiwaambie mtoto ni mgonjwa amelala, sitamwamsha. Tuamshie huyo mtoto tuone dalili zake ni vipi. Unaweza wewe ukasema mtoto ni mgonjwa, lakini si tukimwangalia hali zake si nzuri ama ni dhaifu, ili tukuelezee, either tukusaidie kumpeleka hospitali ama tukuombe kwa saa hiyo hiyo tu umpeleke hospitali. Mara nyingi hata tumepata watoto tukiwaambia ni wagonjwa, tukisisitiza kabisa tuwaone, hata hatutoki kwenye ile nyumba. Kitu cha kwanza ni kuangalia mmoja wetu achukue huyo mtoto pamoja na mzazi wake ama mlezi, waende ile hospitali iko karibu. Sababu unapata wengine pia wana mazoea ya kujitibia watoto. Mtoto ana joto, unaendelea kumpatia ile dawa ya joto ya kupunguza joto. Mtoto joto haliishi, bado unampatia. Vile joto linaenda juu, ndio maji yananyauka mwilini, pia anashindwa kula.
Hali inaendelea kuwa mbaya zaidi mwilini.
Tazama kama huyu ni mtoto wa chini ya miaka 2, amekaa masaa 4, masaa 6 bila kunyonya ya kutosha ama kula, hali zake zitadhoofika upesi, huenda ukampotezea hapo. Wakati pia tunapatia watoto chanjo, huwa kuna wengine ambao pengine wana magonjwa ambao wanaishi nayo, wengine pia kuna madawa wanakunywa ambayo ni ya kawaida ambao wanapatiwa kwenye kliniki, sababu mtoto pengine ana madhara mengine mwilini. Wakati tunapatiana ile chanjo pia ni vizuri useme, kwa sababu sisi hatutajua kama haujatuambia. Na iwapo mtoto wako basi ni mtoto ambaye anaishi na ugonjwa mwingine ama madhara mengine, tafadhali wakati anapatiwa ile chanjo umwangalilie. Ukiona dalili zake si njema, nenda hospitali. Waweza fikiri ni ile chanjo, lakini uko na madhara mengine.
Ilikuwa ni hali nyingine tofauti.
Naam.
Haya, kufikia hapo mtazamaji, nachukua pumziko lingine fupi mno. Baadaye tutarejea na kumalizia na mjadala pamoja na baadhi ya taarifa ambazo tumezipokea kutoka maeneo tofauti.